Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa huduma ya afya katika kijiji cha Lulenge kilichopo halmashauri ya wilaya Chalinze mkoani Pwani, wananchi wameanzisha ujenzi wa kituo cha afya. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wanasema kuwa kutokuwepo kwa kituo cha afya kijijini hapo kinalazimu kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya afya.
Utakapokuwa mtu mgonjwa, labda matibabu kutoka hapa mpaka kwenda zahanati, maanake kuna kilomita 12 mpaka 13 kufikia Ubena. Kwa hiyo ni shida wamama wanapokuwa wajawazito, maanake kujifungua kwao, maanake shida. Mara nyingi watu wanazalia majumbani. Lengo letu tupate zahanati, na bahati nzuri tumeshaanza. Kuna tofali kama 1000 zipo pale. Tofali 1000 hizo inatakiwa tupate, tuunge nguvu, tufanye michango chango kwa wananchi ili tuanzishe kama msingi, na serikali yetu tusaidie ambaye ya kijiji. Lakini kikubwa, tatizo kubwa zahanati.
Shida yetu kubwa ni zahanati kwa wazazi wajawazito. Unaweza ukatoka hapa mpaka barabarani mtu akajifungulia njiani. Unaona, wengine wagonjwa mahututi kukaa kwenye pikipiki hawawezi. Yaani hicho ndo kilio chetu.
Shida yetu zahanati, tunaomba serikali mtuangalie. Tunapata shida kina mama, tunapata shida kuhusu kujifungua.
Tuendelee na Kurasa. Jamii imeshauriwa kujiunga katika vikundi mbalimbali kama vikoba, kwani zipo fursa zinazotolewa ambazo husaidia kujikimu kimaisha. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya Buta Vikoba Endelevu wakati wa mkutano uliofanyika Bunju jijini Dar es Salaam.
Kikoba ni kitu kizuri sana ambacho kinatusaidia na kimeinua watu wengi, na wengi sasa hivi wanaona kabisa vikoba ni sehemu sahihi, na sisi kama BUTA tunajitahidi sana kutoa hizi elimu na kusaidia watu ambao kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote ambao mnatusikiliza, karibuni BUTA Vikoba, tushirikiane pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Kwetu sisi imetupa pia picha kubwa sana na tumeweza kugusa jamii kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kutoa bodaboda si chini ya 50 kwa ndani ya miezi mitatu. Manake nini? Manake tayari kuna vijana 50 ambao tumegusa maisha yao, ambao na wao wataenda kugusa familia zao. Lakini pia tumeenda kugusa na vikundi, manake mpaka sasa hivi tuna vikundi karibia 30, manake tunagawa vikundi katika awamu tatu, watu 10 10, vikundi 10 10. Vikoba ni fursa na wasichukulie poa.
Hii ni mara ya tatu. Tulishaanza na bodaboda, tulianza mara ya kwanza na bodaboda 4, tukaja 9, 5 na sasa hivi ndio tumenunua bodaboda 11.
Mimi napenda kusema tu kwamba kwa kweli tunapata faida kubwa sana kutokana na hizi bodaboda. Mimi binafsi napata faida kwa sababu napata fedha ya kujikimu mimi na familia yangu, lakini ninapata fedha pia kwa kurejesha kwa sababu nimepewa kwa mkopo, lakini pia watoto wangu wanasoma kwa ajili ya hii bodaboda. Kwa hiyo maisha nayoona yanaenda vizuri kwa sababu sina stress.
Tumalizia Kurasa kwa hili. Wimbi la uvamizi wa mashambulizi dhidi ya madereva wa bodaboda limeendelea kushika kasi katika mji wa Sumbawanga mkoani Rukwa, hususan katika kata ya Momoka. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya mashuhuda matukio hayo pamoja na diwani wa kata hiyo Charles Chakupewa wamesema kuwa madereva hao wamekuwa wakivamiwa na watu wasiojulikana huku wakishambuliwa kisha kuporwa pikipiki zao.
Hili tunalolizungumzia kama hapa jirani yetu hapa amepigwa mapanga mpaka sasa hivi yuko hospitalini. Hatujajua mpaka sasa hivi polisi wamechukua waamuzi gani mpaka kufikia leo.
Maeneo yaliyotokea mambo kama asilimia kubwa inakuwa ni majumba sita, makutano, majengo juu juu huko ndo asilimia kubwa matatizo yote yanatokea huko.
Yupo kijana mmoja amejeruhiwa na mtu asiyejulikana. Alimbeba kama mteja, alivyofika kule akambadilikia, basi akawa amemdhuru kwa kitu chenye ncha kali.
Sasa niombe vijana wangu, kwa sababu matukio haya yanaendelea kutokea ndani ya kata yangu yametokea, lakini ndani ya manispaa ya Sumbawanga yametokea. Niwaombe vijana waache kufanya kazi za bodaboda usiku na kazi nyinginezo, na itapendeza na uhalifu huu unaweza ukapungua. Na sisi pia tutaendelea kulishauri jeshi la polisi kuhakikisha kwamba linaendelea kufanya doria ili watu wanaozurazura wasio na kazi basi wakamatwe na wahojiwe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, jina langu ni Samson Charles, nikikutakia weekend njema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa TV.